E bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ambayo haya of course yamezidi kuendelea kufanya pia ufuatiliaji mkubwa uzidi kuonekana kwa fans ambao hawa bwana wameendelea kuwafanya pia macelebrity hao kuzidi kuwa wakubwa zaidi siku hadi siku, kutokana na baadhi ya matukio ambayo of course yanakuwa yanafanyika na yanapozidi kuongelewa, basi ndipo anazidi kuexcel kadri katika muda mrefu naweza nikasema. So kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii na direct vikiwa vinahusisha macelebrity wakubwa ambao of course kwenye industry hiyo wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa kipindi cha muda mrefu, na tukikumbuka bwana siku chache tu nyuma tuliweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana na Zuchu walikuwepo kipande cha Dubai, lakini right now rada hazisomi kwamba wako Dubai, lakini wameweza kupatikana au kuweza kuonekana kwa baadhi ya video ambazo zinaonyesha Diamond Platnumz akiweza kuwa club, na hiyo club ambako yupo basi direct tunaona wasanii kama kina Young Stunna, lakini pia tunamuona msanii kama ambaye ni DJ anaitwa Uncle Wallet ambaye huyo anafanya vizuri sana kipande cha South Africa. So hiyo inakupa alert kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kutoka kipande cha Dubai na kuweza kushuka nchini South Africa akiwa anaendelea na tour yake ile ile ya kuhakikisha mziki wake unazidi kuexcel na kufanya vizuri kabisa akiwa anakomasa party. So kuna issue ambayo of course imezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii ambayo hii imeweza kushangaza watu wengi sana, na of course kutokana na kwamba kitu ambacho kimehappen kimekuwa ni surprise kwa watu wengi, hawakutarajia kwamba inaweza ikatokea issue kama hii, na haswa ikaweza kufanywa na celebrity mkubwa ambaye of course yuko na massive success, naweza nikasema, ambaye huyu bwana si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So imeweza kushangaza kwa ukubwa sana watu wengi, lakini pia watu wengi pia wameweza kurusha maneno mengi sana akiwa anamhit Diamond Platnumz, na of course amekuwa akimdefine katika namna ambayo imeonekana kama vile ni negative kutokana na kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii, na direct hichi ni kutokana na video ambayo ikiwaonyesha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu bwana walikuwa wanatoka kipande cha Dubai na kuweza kujiprepare kuweza kwenda naweza nikasema kipande cha South Africa kuendelea na tour yao ambayo wanaifanya tour ndogo naweza nikasema ya Komasava Party. So dressing code ambazo walikuwa wamezivaa kiukweli nimeweza kushtusha watu wengi sana baada ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba yupo katika mtindo wa kuweza kuvaa abaya, na kama tunajua kwamba abaya ni nguo za kike ambazo of course zimetumika kuweza kwa haswa kwa wanawake wanatumia kuweza kujistiri kwa namna moja nyingine, lakini Diamond Platnumz naye aliweza kuonekana akiwa ameweza kuvaa abaya hiyo ambayo hii bwana ina muonekano kabisa tayari shari kwamba ni ya Zuchu, na ni moja kati ya kitu ambacho of course hata Zuchu ameweza kushangazwa sana na hii kitu, na of course imeweza kuonekana kwamba hata kama msanii sometimes unakuwa ni moja kati ya watu ambao unahitaji attention, creative na vitu kama hivyo, lakini sio kwa level ambayo unavuka mipaka ya kuweza kudisrespect baadhi ya nguo ambazo of course imeweza kuthaminiwa na baadhi ya dini na vitu kama hivyo. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuzua mjadala mwingi sana kwa watu wengi sana, lakini pia hata mpenzi wake tu wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zuchu ameweza kubaki mdomo wazi kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, na of course ni kutokana na ile video ambayo inaonyesha wakiwa wanatembea na Zuchu ndiye ambaye alikuwa anairekodi hiyo vitu na hiyo video. So mwisho wa siku imeweza kuonekana kwamba hii ndio inayozua mjadala kwa watu wengi sana, na hata comment zimekuwa ni nyingi sana zikiwa zinamhit direct Diamond Platnumz kutokana na muonekano mpya ambao alikuwa amevaa hiyo habaya kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii issue bwana of course imeweza kuibuka sana na mashabiki au mafans ambao hao wamekuwa wakifuatilia lifestyle ya macelebrity yao kwa kipindi cha muda mrefu sana.
Wameweza ku raise up comments ambazo zimeweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba hawajaweza kupendezwa na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, hata kama ni ubunifu au creativity ambayo alikuwa anaifanya ili kuweza kupata trending na vitu kama hivyo, basi ni kitu ambacho kimeweza kuvuka mipaka, kwa sababu kuna baadhi ya dressing code ambazo hizi zinawakilisha aina fulani ya imani ambayo watu wanakuwa wanaiamini. So pindi ambapo unakuwa una violate kitu kama hicho, basi obvious kinaweza kusababisha pia kuibuka kwa madhara makubwa sana kwa hiyo jamii kwa namna moja nyingine. So ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu numbers kubwa ya watu ukisoma comment imeweza kureact vibaya sana na issue hii ambayo imeweza kutokea, ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya kwa lengo tu la kuhakikisha basi anapata attention, lakini pia ufanyaji wake wa kazi basi unakuwa ni rahisi zaidi kutokana na ile energy kubwa ambayo watu wanakuwa wamempa, attention kubwa ambayo wanakuwa wamempa, na hii itamsaidia pia yeye pindi ambapo ana drop out ngoma basi inakuwa inapokelewa katika ukubwa sana. So hizo ni baadhi ya strategies ambazo of course zimekuwa zikimsaidia sana Diamond Platnumz katika ufanyaji wake wa kazi, kwa sababu ya ile promotion ambayo anakuwa anaitengeneza, promotion skill ambayo anatumia kuweza kutengeneza pindi ambapo before ku drop out ngoma basi anatengeneza scenario ambayo hii mwisho wa siku watu watakuwa bado wapo kwenye attention na kuendelea kumwangalia Diamond Platnumz, ndipo ambapo anaachia ngoma yake, na hiyo ngoma yake mwisho wa siku unakuta inapokea mapokezi makubwa sana kwa watu, na watu wanahitaji kuweza kuisikiliza many times na kuendelea kuikariri na vitu kama hivyo. So tumekuwa tukiona baadhi ya drama nyingi ambazo zinakuwa zinafanyika kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hizi zilizopita bwana, tuweza kuona Diamond Platnumz ameweza kulalamika kwamba Zuchu ameweza kubeba mabegi kaondoka nyumbani kwake, lakini pia ameweza kufanya matimbwili mengi sana na kuja kumlaumu Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimweka mbele na mishale mingi ikimpiga yeye ili yeye aendelee kujiprotect na vitu kama hivyo. So hizo ni maneno ambazo ziliweza kutokea, lakini mwisho wa siku tulikuja kuona kwamba kuna ngoma ambayo imekuja kuachiwa ambayo hii ni Raha, ambayo of course Diamond Platnumz aliweza kuwa ni featured mle kwenye ngoma ya Zuchu. So hivi vitu vyote ni drama ambazo of course wanakuwa wanazitengeneza ili pindi ambapo inapoachiwa ngoma yao basi izidi ku blow up na kufanya vizuri katika level ambazo zitakuwa ni kubwa sana, haswa katika nchi hapa hapa ya 255, lakini pia East Africa na nchi zingine Afrika naweza nikasema kiujumla. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeweza kuzua mjadala mkubwa sana kwa watu, lakini pia hata kwa mamake mzazi wa Diamond Platnumz inaonekana hili swala halijaweza kumfurahisha hata kidogo, kutokana na baadhi ya reaction ambazo amekuwa akizionyesha pindi ambapo akiwa anaulizwa kuhusiana na hili swala kwamba huenda bwana ishara kama hizi ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazifanya huenda zikawa zinaleta maana ya tofauti katika jamii, na yeye anashindwa kuweza kuliweka wazi swala hili direct, kwa sababu anaamini watu wataenda kumsema sana Diamond Platnumz katika minsi ambayo inakuwa ni negative. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.